Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Kingine cha kuongea kama alivyoongea ndugu yako kwamba laana ya Simba ni ile ambayo walileta jeneza uwanjani. Walivyoleta jeneza uwanjani, ina maana kwamba ni laana ambayo Mungu amewalani kwamba kwa nini mnatania wenzenu wakati wako hai, nyie mnasema wamekufa, kitu ambacho Mungu hakipendi na kifo ni adhabu. Je, wewe unasemaje hapo?
Kwenye mpira bwana, mimi nataka niseme kwenye mpira bwana hakuna laana. Kwenye mpira bwana hakuna uchawi.
Ndio.
Mpira bwana ni uwezo
Ndio.
wa mchezaji. Kwa hiyo kama unasajili wachezaji ambao hawana uwezo, usitegemee kwamba utapata matokeo mazuri.
Ndio.
Na tukiangalia upande wa uongozi wa Simba, tukisema leo Mo hafai, na mbadala wa Mo hakuna. Je, nini kinachoisumbua Simba? Wenyewe wanadai kwamba uongozi. Je, wale waliochaguliwa waliochaguliwa na nani?
Na wananchi na wale wa Simba.
Wajumbe kwa mkutano mkuu kwa wanachama ndio wachagua wale ndio na wakaweka pale. Kwa hiyo pale Simba hata shuka hata malaika, bado Simba itakuwa shida. Mimi kwa mtazamo wangu,
Ndio.
mpira sasa hivi iwe ni science,
Ndio.
sio mpira bla bla maneno mengi.
Si maneno maneno.
Mpira ni science, mpira unataka pesa, mpira unataka elimu. Ndio maana hili kwenye Yanga wamefanikiwa, kwa sababu hata ule mtu ambao aliomweka pale ana elimu,
Ndio. Elimu ya mpira.
ana elimu ya mpira na ana elimu ya ndio maana akaitwa mhandisi au engineer. Ile engineer si mtu tu from nowhere akajiita profesa kama profesa
Wa Mtulinga.
Mtulinga,
Sala mentali.
ni engineer.
Engineer wa mambo, kujenga mambo.
Sio kwamba engineer labda ni mtu tu kwamba tumempa tu characteristic, kutokana na yeye mwenyewe taaluma yake. Kwa maana ukiweka mtu professional kama yule, basi ule uhandisi hata kwenye timu analeta kwenye professional. Kwa hiyo tunataka watu kama wale na tuondoe wale watu ambao wana makelele, kwa sababu soka letu sisi ni la siasa toka nyuma mpira wetu. Na ndio maana umeweza kuona Simba ni wanasiasa.
Yeah.
Hata haya maamuzi yaliyotolewa juzi haya, huyu acheze, huyu acheze, mimi sichezi, mpaka anatoka mkuu wa nchi anakuja anaamua. Ina maana hata hao viongozi wa mpira wenyewe wameshindwa kujisimamia. Ni aibu kwa ina maana watu wanaogopana, watu wanaleta siasa kwenye mpira, na ndio maisha yetu haya.
Okay. Ndio. Ndio.
Yaani ule mfumo wa yaani sisi tunaishi mfumo ule wa kutumia sana maneno. Yaani hata kama yeye kiongozi ukiwa mkali unaonekana wewe sio hivi, ila ukiwa mtu wa bla bla, wewe ndio watu wanaona huu ndio uongozi. Sasa kuna vitu vingine inabidi mtu uwe serious kwenye kazi yako, na ndicho alichokifanya Yanga.
Ndio. Ndio. Okay.
Hawakutaka kuleta mistake swala la kusajili, kwa sababu sisi tunatumia hela.
Yeah.
Kwa hiyo nina imani hata Simba wakitafuta watu sahihi ambao wanaweza lakini pesa yake isipotee na wakafanya mabadiliko.
Okay.
Oh, ni swala la uongozi. Na washauri Simba wafanye mabadiliko. Maana ya uongozi unataka heshima, anaweza
Okay.
kwenye uongozi Simba tatizo, sababu hata hiyo kamati ya nafikiri kuna zile kamati za kuchagua nini, za kamati za usajili, nao ina shida.
Yaani kamati ya usajili, tume ya usajili.
Kamati ya usajili nayo ina changamoto, kwa sababu wao ndio wanabeba jukumu la kusajili, na maana hao waliowaleta wao kwa nini watu hao?
Okay.
Shabiki wa Yanga kindakindaki, lakini ameongea kimpira, zaidi, wala hajaongea ushabiki, kwamba ili wenzao wabadilike Simba na Yanga waangalie mabadiliko ya kuangalia viongozi pamoja na katiba zao kwamba zinaendaje. Nashukuru sana ndugu yangu. Hii ni FABIDIGO TV, utakuwa live baadaye baadaye, muda huu ndo inaenda kupikwa. Asante sana, endelea kusubscribe YouTube channel.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.